Mtazamaji, wacha nianze na kusema hivi ya kwamba tuishi kwa nchi ama tuishi katika nchi ambayo imejaa mambo ya ajabu sana. Kwa nini nasema kwamba nchi ambayo tunaishi ni nchi ambayo imejaa maajabu? Kwa sababu unakuja unapata ya kwamba wale watu ambao wanatarajiwa kukamatwa, kupelekwa gerezani na kuhakikisha ya kwamba sheria imefuata mkondo wake kwao, haswa wale watu ambao wanakosea wananchi ama wanakosea serikali, unakuja unapata kwamba hao ndio watu ambao hakuna chochote ambacho kinafanyika juu yao. Nimeanza na kusema hivyo kwa sababu gani? Kuna jambo hapa ambalo ningependa kulizungumzia kuhusu ili swala la kifo chake George Ong'ondo Were, huyu mbunge wa Kasipul ambaye nafikiri kwamba mazishi yake ni leo kule upande wa Homa Bay County. Hilo ni jambo ambalo ningependa tulizungumzie. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, kukumbusha tu iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose ama usiondoke kabla ya kubonyeza alama ya subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka mtazamaji, inakuwa virahisi kwako kupata. Tukiingia kwenye mjadala ama tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, nimesema hivyo kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu ambao wamehusishwa ama kulingana na ile uchunguzi ambayo serikali DCI walikuwa wanafanya, kuna baadhi ya watu ambao walipatikana ya kwamba walihusika na kifo chake Ong'ondo Were. Kuna wale watu ambao walihusika, inasemekana kwamba walihusika direct, mtu kama bodyguard wake pamoja na dereva, kwa sababu inasemekana kwamba hakuna jinsi ambavyo bodyguard anaweza kuwa na mbunge, anaweza kuwa na mdosi wake, na mdosi anapigwa risasi karibu tano zote, na bodyguard anakosa hata kutoa bunduki, pale ambapo ilipo ili arespond back. Na kila ambacho mimi najua ni kwamba these pistols ama hizi bunduki za hawa watu zinakuwaga standby. So hatuwezi tukasema kwamba ilikuwa vigumu sana kwa bodyguard kutoa bunduki kupiga. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine ni kuhusu dereva. Kwa nini hao watu hawakupiga kelele ama kwa nini watu hawakushout? Those are the questions that a lot of people are asking. Lakini licha ya yote, so tunajua kwamba sasa hivi watu ambao wamepelekwa wameshikwa wanahusishwa ni dereva pamoja na bodyguard. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hakuna mtu yote ambaye alitarajia ya kwamba anaweza akahusika. Huyu mtu ni mwanabiashara. Huyu mwanabiashara jina lake ni Philip Nahashon Aroko. Philip Aroko inasemekana kwamba alikuwa na is one of the people that had got personal interest of joining Homa Bay or of joining Kasipul parliamentary race. Alikuwa anataka kuchukua ushukani, alikuwa anataka kumtimua Ong'ondo Were ili angalau naye pia asabu. Sasa kulingana na DCI, barua ambayo waliandika na DCI waliandika ilikuwa inasema hivi ni kwamba wanted for murder. The DCI investigations request Philip Nahashon Aroko to surrender immediately to the nearest police station. He is a person of interest in the ongoing investigation into the brutal murder of Honorable Charles Ong'ondo Were. A compliance with these requests is mandatory. And then sa hapo chini unasikia unaona wanaandika request yao kwamba we also appeal to anyone with the information regarding his whereabout to contact the nearest police station. Hapo kaandika majina yao, kaandika detail mpaka page zingine ambapo unaweza kuwapata. Now, cha kushangaza mtazamaji ni ya kwamba baada ya DCI kuandika that letter, mshukiwa alijitokeza mwenyewe. Remember, this one is a suspect. Of course, we know that a suspect is normally not guilty until proven guilty.
My name is Philip Aroko. I saw something on Twitter for the DCI that I'm a person of interest in the murder of the late Mr. Charles, the MP for Kasipul. I've been around. My phone has been on. I'm ready for anything. I don't fear being summoned by the DCI. It's normal. I want to hear what they have against me. I will also respond to anything that is relevant. Okay? So anytime, any day, I'm here. I'm ready to explain myself. Yes.
My client Philip, his phone has been on.
He has been doing his business. My client has nothing to hide. If there is no way the DCI can say that they are looking for Philip. He's available. I'm with him. In less than 20 minutes, I shall be taking him to the DCI Gigiri office for him to report. This is a law-abiding citizen. And as you can mark it, this is
Organs to the scenes of where people have been hacked, people have been maimed, and there's nothing that has taken place. Now, the situation that we are in is very unfortunate. I don't want to talk about it because it's under investigation, and I want to leave it for the police to do their job. They summoned me to come. I am here. If anybody has anything that wants to ask me, I'll be ready to answer it. Okay? But I want to tell the people of Homa Bay County that the politics in that county has been turned into madness. It is not politics. It is thuggery. And I saw the governor pushing so much for me to be called here. She's even making calls to the police for me to be called here to make a statement. She has achieved it now. But if she has something that she's sure about, then she has to prove a push for me to come here. I want to tell her that we are changing the politics from thuggery to civilized politics in that constituency. Because those who fight people, those who kill people, those who maim people are employees of the county government of Homa Bay. They are on her payroll. She's never talked about anything. But she's achieved this one, that she has pushed for me to be here. I know the main reason is because of the
Lakini nina swali tu la kuuliza. Itakuwaje mtu ambaye ni kama suspect? Kwa nini wale watu wengine hawakuita press kujaribu kujieleza? Mbona huyu apewe nafasi na unaona Danstan Omari, na by the way lawyers hata sielewi by the way. Somebody is a suspect of a murder, for murder in that matter. Alafu bado mnampa nafasi, anaita press, anajaribu kueleza ati yeye si muuaji, mara nini, mambo mengi. Now, kwa nini huyu jamaa inasemekana kwamba there is a high possibilities ya yeye kuwa kama muuaji ama kuwa one of the accomplices or kuwa na interest ya kumuua Ong'ondo Were. Kuna jambo hapa ambalo linasemekana, let me just read it. Philip Nahashon Aroko is a Kenyan nation known for his environment in high profile fraud cases, particularly related to fake gold scams. Aroko has been implicated in multiple fraudulent schemes, including the sale of non-existent gold. In one notable case, he was charged alongside businessman Jared Otieno and others for allegedly defrauding a foreign investor, Samir Entoro, of cash 23 million Kenya shillings. The group purportedly promised to sell and ship 8 kilograms of gold to Dubai between May and June 2018. In another incident, Aroko was among 15 individuals arrested in connection with the 300 million Kenya shillings gold scam targeting a businessman from Laos. The suspects were apprehended at a residence in Kileleshwa, Nairobi, which was linked to Otieno. During court proceedings, Aroko claimed he was merely a driver and the complement and a driver for the complement and not involved in fraudulent activity. However, detectives testified that he was part of A coordinated effort to deceive investors by passing or by posing as legitimate gold dealers. Despite all allegation, allegable horrible fraud, he has been associated with the political activities. He is shown interest to represent Kasipul as member of parliament. I have a question. Mtazamaji, nina swali. Ushasikia hiyo historia, huyu historia ya mtu ni ile mtu ambaye ni scammer. Na hapo chini alikuwa linked na kukuwa na interest ya kujoin politics. Lakini sasa pale ambapo inanichanganya mtazamaji ni hapa. Gladys Wanga, huyo ni gavana wa Homa Bay County, pia anahusishwa kwa hii kifo ya Kasipul, member of parliament, huyo ni Ong'ondo Were. Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza kwa sababu nimejaribu, nimetazama mpaka jana juzi tangia Ong'ondo Were afe, Gladys Wanga has been so much vocal. So nimekuwa nikijiuliza kwamba ni kwa nini Gladys Wanga aamue na kuwe so much vocal hivyo? Kwani kuna jambo ambalo walikuwa wanafanya na Ong'ondo Were ambalo hataki watu wajue? Kwa sababu of course tunajua kule nyuma Ong'ondo Were alikuwa mtu ambaye alikuwa anatuma watu waende kwa uwe, alikuwa na accomplices, wale watu ambao walikuwa na uwe. Lakini hata kulingana na huyu jamaa unasikia anasema kwamba gavana anajua, gavana mwenyewe anajua kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu watu ambao walikuwa naua yeye mwenyewe walikuwa wanalipwa, waliandikwa walikuwa wanalipwa kutoka kwa ofisi yake. Sasa na swali, iwapo Gladys Wanga kuna biashara walikuwa wanafanya na Ong'ondo Were, itakuwaje yeye atume watu ili hao watu waende wakaue Ong'ondo Were? Je, kuna jambo ambalo pengine alikuwa anataka kuficha na alihofia kwamba mtu ambaye anaweza akafichua ni Ong'ondo Were peke yake ama nini? Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Nina maswali matatu. Swali la kwanza ni kwa nini mshukiwa, mtu ambaye anashukiwa na kifo, sio jambo lolote, sio wizi, kifo, serikali ikubali kumpa nafasi na aite press na azungumze, ajaribu kujitetea. Wakati ambapo anajitetea na anapaswa kuungana na wale miongoni mwa wale watu wengine ambao wameshikwa tayari wako ndani, watu kama dereva na bodyguard. Kwani yeye ana nini ambayo wale watu wana? Hata kama tuseme ana hela. So hii Kenya sasa hivi ukiwa na hela wewe uko sawa. Na cha kushangaza mtazamaji, usishtuke kuona kwamba huyu mtu tu, huyu Aroko, ifikapo mwaka 2027 atawania kiti cha Kasipul na atapata. These are the kind of people that we elect. Like, hatuangalii wale watu ambao wanaweza wakatuserve vizuri. Tunaangalia tu wale watu ambao ni wabaya. Niliona mtu akisema ya kwamba huyu ndio sasa mbunge, kwa sababu wengi wa ndugu zake watu ambao wauaji kama yeye wako bungeni. So yeye aende akaungane nao. Si maoni yako ni gani mtazamaji? Swali la pili ni kwa nini vifo vingine serikali haichukulii hatari ama haichukulii very serious kama hii? Watu walikufa, watu sita walikufa kule upande wa Baringo, hamna chochote ambacho kilifanyika. Wakati wa Gen Z demonstration watu walikufa, hakuna chochote ambalo kilifanyika, no investigation. Lakini hii wamehakikisha kwamba wamepata mpaka suspects. La tatu, kuna pahali ambapo Gladys Wanga anahusika, ukihisia, ukifikiria kulingana na matamshi yake, kuna pahali ambapo anahusika na kifo chake Opondo, George Were. Mtazamaji, iwapo unahisia kwamba ipo, naomba uniambie kwenye sehemu ya maoni.